Sawa mke wangu, utaenda ila kuwa makini. Najua wanawake wanaotoka da mambo mengi sana.
Asante mume wangu, nashukuru.
Haya mke wangu.
Haya.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village, hiki ndo kijiji chetu. Village, mambo yamebadilika. Village, hiki ndo kijiji chetu. Village, mambo yamebadilika.
Shemeji, bora nimekuona. Tabia zenu nyie wanawake wa hapa kijijini, mnamshawishi mke wangu akahudhuria vikao vyenu tena vya wanawake kutoka Dar es Salaam. Nasemaje? Mke wangu sitaki akanyage kwenye hicho kikao chenu. Narudia tena, sitaki. Fanya kila liwezekanalo mke wangu asihudhurie hicho kikao.
Sasa hapo shemeji, mbona nionee?
Nakuonea?
Ndio. Mimi taarifa zenyewe nimepewa na mke wako.
Acha uongo, acha uongo, acha uongo kabisa. Mke wangu anazipata wapi hizo habari? Mke wangu mimi ni mtoto wa kike aliyefunzwa vizuri na wazazi wake, sio mwanamke anayerandaranda kama wewe. Wewe angalia sasa hivi, au uko nyumbani au una jembe kusema unaenda kazini, unarandaranda, unarandaranda, ndio unakopata hizo habari za kijinga. Nasemaje? Hakikisha mke wangu akanyagi kwenye hicho kikao chenu na huyo mwanamke kutoka Dar es Salaam. Unanisikia? Sasa, ole wako mke wangu akanyage. Mama yangu mwaya naramba udongo, mama yangu akanyage. Anza na wewe. Kama mwenyekiti. Odi.
Karibu.
Kuchaba. Nina mashtaka mwenyekiti.
Ndio.
Kama mwenyekiti nishaboja nyenye nakutoa. Yaani mwenyekiti, nyenye kutoa. Yaani nashtaki na tuma yangu ni kwamba nasikia kuna mwanamke kaja kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kaja na yule mtoto wa nani? Nani Tinjabatwa. Mtoto nkaja na Mashesha, mtoto wa Tinjabatwa. Wamekuja na wanasema kwamba wana kikao na wake zetu kwa chini ya Ruondo.
Ndio.
Mwenyekiti, hao watu una taarifa nao
Na taarifa nao ndio.
na umewaruhusu?
Nimewaruhusu.
Sababu ya kuwaruhusu ni ipi mwenyekiti?
Nimeona nyaraka zao ni za kiserikali.
Yaani wananyaka za serikali na unawaruhusu? Wewe mke wako mliachanaje mwenyekiti? Si ni baada ya kuja yule mwanamke mmoja kutoka Dar es Salaam?
Mimi ndoa yangu naomba isikuingie moyo. Naona mimi mke wangu kama aliondoka aliondoka, lakini sasa huo mkutano siwezi kuzuia mtu, na wakati nimeshasoma vibali vyao vyote viko halali, kabidi ni waruhusu waende wafanye mkutano.
Mwenyekiti, hebu nisikize vizuri.
Ndiyo.
Hakikisha mke wangu ashiriki kwenye huo mkutano.
Mila pamoja na desturi,
Narudia. Yaani hakikisha mke wangu mimi asishiriki.
Kuna shida yoyote imetokea?
kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri.
Shida haijatokea, lakini ninapoiona shida inaenda kutokea.
Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika.
Maana mwenyekiti, naona kabisa ndoa yangu ikivunjika. Wanawake kutoka Dar es Salaam hawakuwahi kumwacha mke wa mtu salama.
ndani ya kijiji hiki.
Simu ya macho matatu kashika, ule muda
Unakumbuka ndoa yako ilivunjika, ndoa ya Rwebo ilivunjika, ndoa ya Rwegoshora ilivunjika kwa sababu ya wanawake hawa kutoka Dar es Salaam. Sasa mimi nachokisema mwenyekiti,
hiki ndo kijiji chetu,
Ndio.
fanya linalowezekana, hakikisha mke wangu ahudhurii.
hiki ndo kijiji chetu,
Mkutano nimesharuhusu, nenda kwa mzuie mke wako. Mke wako ni jukumu lako kumzuia.
yamebadilika.
Ukitaka kumzuia nenda kwa mzuie.
Mimi kuja hapa naweza nikawa nimeshindwa kumzuia, nikajua huu mkuki nikupiga na yaani
Kijana, punguza jaziba.
anapunguza jazba. Yaani mimi kwanza hivi mwenyekiti, unajua nimekuchagua wewe, nimekupiga kampeni wewe, na sijalala usiku mzima.
Umenichagua ndio. Ndio.
Shida ya kuwachagua wazee. Wewe mzee, unajua wewe ni mzee, ndio maana ndoa yako ilipovunjika haujawaza chochote, kwa sababu mlikuwa mmeshachokana na mke wako. Sasa mke wangu ni mweupe mimi.
Hata pale kwenye mkutano kuna wanawake weupe.
Wewe mzee, unajua wewe ni mzee, ndio maana ndoa yako ilipovunjika haujawaza chochote, kwa sababu mlikuwa mmeshachokana na mke wako.
Mimi naona mambo ya mke wangu wewe yaache yalivyo.
Mwenyekiti, mke wangu akihudhuria pale mkoma,
Tuli kukoma. Naomba utuliza jaziba kijana.
mkutano usiwepo.
Mkutano siwezi kuuzuia kwa sababu wale wamesajiliwa kiserikali.
Ehe.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji.
Kara kulema ni mbimara.
Kijiji chetu ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri.
Mume wangu,
Mara ghafla tabia zina.
nimesikia habari ambazo mimi binafsi sijazifurahia. Ni kwamba unafata watu, unawatukana, unawagombeza kuhusiana na kile kikao. Kwa nini hujanifuata mimi binafsi na ukaniuliza?
Mke wangu, ninapokuzuia kuhudhuria kikao sio kwa sababu sihitaji jumuike na wanawake wenzio, na kuzuia kwa sababu sioni sababu ya wewe kuhudhuria kikao hiki. Kwa nini? Kwa sababu kila nikueleza ajenda ni nini, kinahusiana na nini, kinalenga nini, au nipe majibu zaidi ya kuniambia kwamba wanawake wenzio wengi hapa kijijini watahudhuria kikao hiki. Mke wangu, kikao, mkutano au semina sio njaa kwamba ni lazima kila mmoja aumwe na njaa. Wao kuhudhuria sio sababu ya mke wangu kuhudhuria.
Sasa jirani yangu, karibu sana.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa hapa asubuhi mapema, nikapigiwa hodi, kufungua mlango nikamwona kijana wako Kabwiga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kabwiga amekuja hapa analalamika, ana paniki, anataka azuie mkutano wa taasisi, hataki mke wake ule. Niliona wanawake wametoka Dar es Salaam wakaja hapa, namuuliza mwenyekiti, wakafika hapa wakanionyesha barua zao, nikakuta ni za taasisi. Mkutano ule unahusu wakina mama wote duniani. Akaja hapa na paniki moja kubwa sana, nikazuia, nikamwambia, nikasema ule mkutano siwezi kuuzuia.
Sawa sawa.
Sioni kama kuna sababu yoyote ya wewe kuhudhuria mke wangu, lakini kama ni asubuhi, si nilikufuata nikakwambia kwamba sihitaji, na wewe naona bado umekazana, unahitaji kuhudhuria hicho kikao.
Mume wangu, kama ni hoja, niruhusu kwanza niende huko nikasikilize ni hoja gani wanaotuitia. Kama ukiniruhusu nikaenda kwenye hicho kikao, kama kuna hoja yoyote, basi nitakuja nakwambia.
Mke wangu, najua ni namna gani unatamani kujumuika na wanawake wenzio, na mimi ni mwanaume nayekupenda sana, hivyo ni wajibu wangu kuhakikisha na kulinda na kutunza na kuhakikisha uko salama. Kikao chanu, semina yanu, mkutano wenu haujanipa sababu ya msingi. Kama ni kweli ile taasisi ni ya haki sawa kwa wote, Ni kwa nini wanahitaji kufanya kikao na jinsia moja?
Na mimi nikawapa ruhusa waende wafanye mkutano wanawake wote wa kijijini humu.
Sasa
Sasa Kabwiga amekuja hapa asubuhi, ana paniki moja kubwa sana. Nikazuia, nikazuia, akakataa, nikamuelezea mambo yote akakataa.
Najiuliza maswali ambayo sipati majibu. Mke wangu, usishiriki kwenye semina yao.
Nilipoongea naye na paniki zake mpaka yani nikaona kwa hapa huyu mtu anaweza kutoka hapa, sijui amepata, anaweza akatoka hapa kaenda kuvuruga mkutano wa taasisi. Kabidi nimzuie haraka sana, alivyotoka tu kabidi nimwambie mtoto nenda kwa mfuate baba yake. Bahati nzuri au kawa unafika.
huyu Kabwiga kachanganyikiwa ni
Kabwiga sijamuelewa, nimezuia kakataa kabisa. Sasa na akitoka hapa akaenda bila kumzuia, akifika pale akavuruga ule mkutano wa taasisi, mkutano wa serikali, akienda akauvuruga, watamfunga, hatutamuona tena.
Mungu wangu, huyu Kabwiga kachanganyikiwa ni
Kabwiga sijamuelewa, yani leo alikuwa na paniki ile ya ajabu kabisa.
kumbe ukubwa ni dawa. Huu uongozi tungekuwa tumemchagua kijana asingeweza kuniita kuniambia matatizo ya mwanangu, lakini kwa sababu wewe ni mtu mkubwa ndio maana kaniita mimi mzazi wake, kwanza unieleze hayo maneno. Sasa mimi niseme hivi, naenda kumzuia, naenda kuongea naye nione nini anachofanya, lakini nitamzuia asiende kuwazuia wanawake tena, niende haraka sana.
Tena muwai haraka sana.
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya, maneno amesema mengi, siwezi kuyarudia.
Basi acha mimi naenda kumzuia, si baba yake mimi naenda kumzuia.
Haya, haya, mzuie kabisa.
Asante sana.
Haya, asante.
Wanangu, nimewaita, kuna maneno nimesikia kwa mwenyekiti wa kijiji kwamba wewe Kabwiga unataka kwenda kuvuruga mkutano wa taasisi ya wanawake. Wale viongozi wa wanawake waliokuja wana vibali vyote vya serikali, taasisi ile imesajiliwa, kwa hiyo wako halali. Mkutano unaoleta ni kwa ajili ya maendeleo ya wanawake kijijini. Sasa mwanangu, nakuomba usiende chonde chonde, usiende kuvuruga ule mkutano, maana ukivuruga ule mkutano utafungwa.
Lakini baba, mimi kwangu sioni kama kuna sababu ya mke wangu kuhudhuria mkutano. Ni kwa nini kama ni mkutano wenye amani, ni kwa nini wasiruhusu na sisi wanaume tukawa pale? Sawa, ni wanawake, kwa sisi wanaume tusichangie, lakini tukasikiliza ni kitu gani wanazungumza. Kwa nini wanakaa peke yao?
Mwanangu, ule mkutano wa wanawake sio wa wanaume. Sasa wewe utaendaje kwa wanawake? Wanawaita wanawake.
Samahani baba, naomba mniruhusu niende kwenye hicho kikao, maana wanawake wengi hapa kijijini watakuwa kwenye hicho kikao. Kama kuna mambo mazuri, basi na sisi tutapata chochote. Kama kuna mambo mabaya, basi nitaachana navyo, lakini naomba mniruhusu.
Mwanangu, mimi sina mamlaka ya kukuruhusu, aliye na mamlaka ni mume wako, na ndio maana unaona sasa hivi namsihi akuruhusu uende na wewe ukaungana na wanawake wenzako hapa kijijini. Kwa hiyo naomba mwanangu, mruhusu mke wako aende kaungane wanawake wenzie.
Kama ni kwa amri yako basi aende, lakini kama ni kwa amri yangu mke wangu mimi hapa.
Mwanangu, hivi kwa nini asiende? Si umruhusu tu aende, kwani unafikiri kuna nini? Kule kuna wanawake kama mke wako wazuri kama mke wako, zaidi kama mke wako. Mruhusu basi aende, atarudi. Waliko watakaoenda kule kwenye mkutano si wote watarudi kwa mume zao. Mruhusu aende.
Baba, nakuheshimu sana na nimelizia mke wangu aende.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu.
Na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji. Kijiji chetu ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village, oh, hiki ndo kijiji chetu. Village, oh, mambo yamebadilika. Village, oh, hiki ndo kijiji chetu. Village, oh, mambo yamebadilika. Village, oh, hiki ndo kijiji chetu. Village,